Ati nini?
No, TV imepasuka.
TV babe, unapasua TV ukifanyia nini? TV una guy.
Hi guys, welcome to our YouTube channel. We are the Sulei's family in every social media platform. Yeah, I hope mko salama, mimi niko salama. Happy Madaraka Day guys and happy new month. Mwezi nakimbia mbio. Sasa tuko June. Alafu speaking of that, tuli meet on June 13. Karibu celebrate our anniversary. Hebu guess tuko how many years sahi? Yeah. So, leo ni Madaraka Day na mpoa wangu, your boy, ako area, Ako tu around tu anachezea chezea tu around. So, nikaamua juu ako around leo nifanye general cleaning. Tusaidiane at least anishikie mtoi nifanye cleaning. Tusaidiane kufanya general cleaning ya juu it's been a while since nifanye thorough cleaning in this house. Yeah. So, nikamwambia kwanza an excuse niweze kufanya mopping kila mahali chini ya bed. Sasa nataka tu space at least asini distract, asini interact ama nifanya nini. So nikamwambia atoke nje. Yeah, juu nilisikia pia akisema anaenda kwenda kwa caretaker. So huko hivyo aende tena rooftop aangalie bili ya maji juu hii mshaingia mwezi mpya wanataka kuangalia bill walete hiyo list. So I think ameendea pia hiyo. So nikapata opportunity hivi ya kumfanyia prank. Nikasha set camera. So kama kwanza huja subscribe, take 1 minute to subscribe, like, comment and share the video. If you have not subscribed, you are missing a lot, a lot, a lot. Una miss a lot fun, And a lot entertainment. So mimi kama prank queen, Prank master, queen of all, So nikaamua nichukue time ni set camera na idea iko hivi, Taran! Idea ni kubroke TV, ni kubreak TV, kupasua TV. Sijapasua, yes, ni effect ya YouTube. By the way, kuna watu wanasema sijui nifundishe kuweka fireplace. Fireplace unaenda YouTube una search fireplace inajileta. Sasa pia una search tu broken TV unaleta, unaweza jaribu pale nyumbani na mpoa wako na prank na TV uone reaction yake. So nilikuwa nafagia nika come up na idea nijifanye nilikuwa nafagia juu alikuwa anajua nafanya cleaning. So nilikuwa na come up na idea nifagie then nijifanye hii broom yangu ndio imepasua hii TV yake. All the saving fiam. All the money that has been saving to buy the television fiam. TV fiam. Reaction hatujui ata react aje. So for now let me just keep quiet and continue with my thorough cleaning. Akikam nijifanye niko na wasiwasi. Sijui nijipake maji nijifanye nilikuwa nalia, nijifanye niko na hasira. I don't want peace. I want problem always. So ndio nishaeka screen imepasuka. Aki inakaa imepasuka ya ukweli. Kai si atalia. Ndio niko na ata react. Our first smart TV. TV yetu ya kwanza kwanza ndio maisha. Nimepasua haijamaliza 1 week. So acha nijipake tu maji hapa nijifanye nilikuwa nalia. Tuone. Yeah. So nijifanye niko na wasiwasi.
Eish.
Babe.
Eish.
Babe usiingie.
Karatasi ya nini? Ya rent imetokea mapema. Wow.
Bili ya maji ni ngapi?
Bila maji.
Nilikuwa na feel nime misuse maji.
Imagine hata nilikuwa nangoja nione. Sijatumia 3 units manze.
Ah, kama tu kawaida. Nilikuwa na feel nime misuse. Babe.
Nini?
TV imepasuka.
Ati nini?
No, TV imepasuka.
TV babe, unapasua TV ukifanyia nini? TV una guy. Babe, TV unapasua ukifanyia ulikuwa aje? Hebu ni explain nini imefanyika?
TV imepasuka.
Sasa ikipasuka unalia nini? Aki. Hey. Mimi sitaki kujua vile hii TV itatengenezwa babe. Hata siku 5 sijaisha.
Unapasua TV?
Sijapasua.
Babe, ulikuwa unapasua TV ukifanya nini?
Nilikuwa nafagia alafu
Unafagia? Wacha kulia na explain nini imefanyika.
Nilikuwa nafagia alafu nikaekelea hapo alafu ikaslide ikagonga hapo kwa screen by mistake.
Oh my God. Babe, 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 utanisaidiaje kwa hii nyumba babe? Mimi sitaki kujua vile TV inarudishwa. Sitaki kujua vile TV utarudisha babe. Sitaki kujua vile TV utarudisha. Mimi sitaki ufala yako unapasua TV. Ajua mtoto. We ni Ariel. Are you Ariel? Wacha kujililisha hapa. Mimi sitaki kujua nikihesabu tatu.
Babe, si nimekwambia by mistake, so unaanza kunishautia.
Mistake nini? Ni nakushautia nini?
So ndo unafanyanga by mistake, nilipasua nikijua na ni pia mimi nilikuwa napenda TV.
Unajua TV ni pesa ngapi? Unajua TV ni pesa ngapi?
26.
Alafu 26, alafu hiyo pesa utaipata wapi saa hii? Unajua kuweka screen ni pesa ngapi wewe? Surely babe.
Imepasukia na hapa.
Ulikuwa unafanya nini?
Si nimekuelezea ni kifagio imepasua by mistake surely babe.
Ulikuwa unapasua TV ukifanya nini wewe?
Pole babe, pole. Ni by mistake.
Mtolee hizi vitu hapa.
By mistake, pole. I know the pain. Wangu na save ndo nibuyie TV.
Okay babe.
Sikujua itapasuka babe. Pole.
Ah ah, nitokee, nitokee. TV babe, hata TV tujawatch sana.
Pole.
Nini unafanya aje shwari?
Sikujua itapasuka.
Hizi nini unafanya babe? Hizi ni nini yake?
Pole.
Ariel angekuwa mkubwa ungemdanganyishia yeye ndiye amepasua. Ulikuwa unafanya nini?
By mistake.
Hii ni tabia gani babe unafanya? Hii ni tabia gani? Kwani ulilelewa kupasuanga vitu kwa nyumba?
Chini tu TV ndo nimepasua, sijaipasua kitu.
Wazazi wako walikufunza kupasuanga vitu kwa nyumba? Na ni vitu zako. Ni kitu yenye inakusaidia wewe.
Chini by mistake.
Ah, umenimaliza. Unanimaliza babe. Acha kunishika.
Pole.
Usinishike. Nimekwambia hii TV uitengeneze.
Nitatoa wapi pesa? Basi ngoja Ariel akuwe mkubwa niende kazi alafu nikubuyie TV ama nitengeneze.
Hii TV uitengeneze. Hii TV uitengeneze.
Ama tuambie hao watoto walituuzia TV, tuambie TV yao ilianza kuonyesha hivi.
Wao ni watu wa gani unawajua?
Si mahali tulikuwa na sisi tunaenda mahali tulibuy tunawaambia TV yao iko hivi since ile day.
Unajisikia vitu unasema?
Juu haijaonyesha place imepasuka, ni hivi tu ndio imegonga ikaturn hivi screen. We can convince them alafu watupatie TV ingine. We try. Pole.
Wacha kunishika babe. Nimekwambia nini babe?
Sasa si ni by mistake babe, makosa inafanyikanga na watu wanasameana. Watu wangapi hapa wamepasua masimu ama ma TV?
Unaona kupasua TV kama hii ni kama kucheat. Unasikia vizuri? Kupasua TV kama hii ni kama kucheat. Na mimi nataka utafute vile mbinu yoyote utatengeneza TV. Siwezi nunua TV kwa nyumba alafu unaniuliza ulitoa wapi rungu ya kupiga nayo TV?
Sasa nitatoa wapi pesa? Maana mimi nakaanga kwa nyumba.
Si ulitafuta? Utafute pesa. Surely baby, vitu gani?
Babe, vitu za dunia unaanza kunishautia juu ya vitu za dunia.
Ah! Ah! Unajisikia wewe? Vitu za dunia hii.
Si ni vitu za dunia, ni materialistic things ndo unanishautia.
Ai. Ai. Mimi nasema alafu unaniambia kitu ya dunia.
I know the pain. Babe, si ni tu vile simu yako iliibiwangwa na hivyo tu na hivyo ndo pia TV imepasuka.
Vitu za dunia, unaniambia vitu za dunia. Kitu mimi nimekuwa nikisave.
Pole babe, pole basi kama nimekuacha.
Nataka kutoka kwa hii nyumba. Nikirudi nipate nini? TV vile niliacha.
Sasa nitatengeneza aje babe na sina pesa? Ama basi
Nikirudi. Sitaki niongee na unaongea. Nikirudi nipate vile niliwacha. Juu mchezo wako mimi siwezi entertain. Na nimekuambia
sasa ni kama unaongea ni kama nimepasua nikijua pia wewe.
mimi nimeenda, nikirudi TV nipate.
So sikie basi ama tufanye hivi.
Nimekuambia kupasua hii TV ni kama kucheat.
Bali uende kupasua vyombo huko unakuja kupasua TV.
Screen ni how much basi?
20K. Weka hapa.
Basi nitafute nini? Mtu mwenye atanitengeneza alafu ni marketie.
Weka hapa.
Nitafute. Alafu msimlipe.
Unajisikia? Wewe unajisikia wewe?
Juu sasa ndatoa wapi pesa?
Wewe unasikianga, unasikia vitu una reason wewe, unasikianga vitu una reason wewe.
Sasa ndatoa wapi pesa? Mimi nastaingi kwa nyumba.
Unajua unaweza amua wewe ni kushan.
Babe, usitaki kunichapa juu ya TV. Ah. Mbona basi ile TV ingine ikibua huku reacting kale kadogo.
Umesema ilibiwa. Hiyo umefanya nini?
TV makosa inafanyikanga babe. Pia wewe unapenda tu kureact react juu ya TV. Sasa TV si hatu kuanga na babe, acha kunipiga.
TV, unasema TV wewe.
Unataka kunipiga.
Wewe.
Unaninyonga babe. Ah. Niache. Sasa unataka kunipiga juu ya TV pia wewe. Ah.
Oh my God. Women saa zingine mnakuanga aje? Wanawake saa zingine mnakuanga aje?
Pole. I'm sorry. Babe, punguza hasira tuongee basi.
Sasa unakalia nani?
Punguza hasira babe, tuongee.
Ona mimi natoka kwa hii nyumba nikirudi nikipate kila kitu iko sawa. Ile niliwacha.
Babe, kuja.
Niwache. Hasira yangu itakumwagikia.
Najua kuna hasira ndio unatakanga kuenda nje kuwa na hasira eh. Basi wewe enda alafu kuja kama umetulia alafu tuongee.
Niachilie.
Revenge prank. Last time alinifanyaje ile prank ya ati anakuwa annoying. Revenge. Macho zimekuwa red hasira na mjanga kama kuna hasira macho zinakuwa kubwa alafu red. Sijui sasa nitafanyaje? Acha aende kidogo, najua atarudi. Sijui nimngoje. Atarudi. Acha tu tumngoje atarudi. Simfuati. Acha hasira ishe. We, akiwa na hasira anaweza kupiga. We, nimeshtuka kama ameniumiza shingo. Eh. Woo, red flag. Red flag. Sijui ni post ama nisipost, na vile ameniumiza. Kai. Sasa imagine ingekuwa ipasuke ukweli. Nimetense. Guys, please subscribe, watch the video until the end. Acha tumngoje. Kai. Remote niliweka wapi? Ndio hii remote. Acha nitoe ama ningoje akuje ndo nitoe, si ndio? Acha akuje. Kwani pia ameenda wapi jamani? Ah! Ama ni cut. Babe. Acha tuongee sasa.
Wewe unacheka na umepasua wewe. Usinipandishe hasira wewe.
Unajua mbona unacheka? Hii ni maajabu because you know what I got you. It's a prank.
Wewe acha ujinga.
Lakini imepasuka. Imepasuka ya ukweli. So angalie.
Sasa sifikiri kuzima TV na niwashe. Guy babe.
Hmm? Unaona? Unajua ile nilikuwa na watch na ndika nini? Boy tuone. Hii imefufuka.
Prank. Babe, unataka kunipiga juu ya TV. Wewe ndo nakupiga na hii kitu. Wewe. Nimekushika. Hebu kuja hapa usamee watu nimekushika.
Ai.
Guys, unaona nataka kunipiga juu ya TV. TV tu. Huh? Ajanitolea kali juu ya TV. How was his reaction? Tell me in the comment section, guys. I hope you have enjoyed this video. Mi hadi nimeshtuka. Hadi nimeishiwa power. I'm feeling exhausted.
Nitoke Tuweze vitu wapi
Nasikia njaa. Guys, I hope you have enjoyed. See you. Kamdudus, kamchachos. Happy Madaraka's Day. Kuja ambao Happy Madaraka's Day. Wewe.
Ah, mimi naona aibu.
Anasikia buju, anajua watu amefanya ni wrong. So guys, until next time. Bye.